Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amelihutubia taifa kufuatia kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Michel Barnier ambaye aliondolewa madarakani baada ya bunge kumpigia kura ya kihistoria ya kutokuwa na imani naye. Mnamo tarehe 9 Juni nilitangaza kulivunja bunge. Kwangu uamuzi huo ulikuwa hauepukiki, kwanza kwa kuwa uchaguzi wa bunge la Ulaya ulikiweka chama cha Rassemblement National na kuwaweka wenye siasa kali mbele. Pili, viongozi wengi wa kisiasa walikuwa wanatabiri kura ya kutokuwa na imani kwenye majira haya ya mapukutiko. Hata hivyo, ninapaswa kukiri kwamba uamuzi huu haukufahamika. Wengi wamenikosoa na najua wengi wanaendelea kufanya hivyo. Huo ni ukweli na hii ni dhamana yangu. Ndivyo alivyosema Rais Macron jioni ya jana wakati akikubali kwamba kuporomoka kwa serikali ya Waziri Mkuu Michel Barnier kulitokana na maamuzi yake mwenyewe Macron wakati akijaribu kurekebisha mambo yaliyokwisha kwenda kombo. Katika hotuba yake hiyo kwa taifa, Macron alitupilia mbali wito wa kujiuzulu unaotolewa na baadhi ya wanasiasa wa upinzani na badala yake kuashiria kwamba atabaki hadi mwishoni mwa muhula wake mwaka 2027. Fahamu kwamba waziri mkuu mpya kuteuliwa. Hata hivyo, Macron aliahidi kwamba atamteua waziri mkuu mpya siku za hivi karibuni ili kuizuia Ufaransa isitumbukie kwenye mpasuko zaidi wa kisiasa baada ya kuanguka kwa serikali ya Barnier. Ndiyo maana nitamteua waziri mkuu mpya siku za hivi karibuni. Nitamwomba kuunda serikali ya maslahi ya umma inayowakilisha kila nguvu ya kisiasa miongoni mwa vyama vilivyopewa dhamana ya kuongoza ambavyo vinaweza kujiunga na serikali ama angalau kukubaliana na sio kuporomoa. Waziri mkuu mpya atashauriana na kuunda serikali yenye ufanisi zaidi kwa ajili yenu. Kipaumbele chake kikubwa kitakuwa ni bajeti, amesema Macron, ambaye hata hivyo hakutaja siku ya kumtangaza waziri mkuu huyo. Macron aliwakosoa vikali wabunge wa mrengo mkali wa kushoto na wa kulia kwa kile alichodai kuwa kuungana kwao dhidi ya serikali ya waziri mkuu ni kinyume na maslahi ya umma wa Wafaransa. Ofisi ya rais imesema mapema kwamba Barnier na mawaziri wake wataendelea kwenye nyadhifa zao hadi hapo serikali mpya itakapoteuliwa.
Ils ne pensent qu'à une seule chose, à l'élection présidentielle.
They only think about one thing, about the presidential election, to prepare it, to provoke it, to bring it on.
Pour la préparer, pour la provoquer, pour la précipiter, et cela avec du cynisme, si c'est nécessaire, et un certain sens du chaos.
They do that with cynicism if necessary, and a certain sense of chaos.
Mais ce faisant, d'abord, ils se gardent bien de voiler la réalité Quoi qu'il advienne, il ne peut pas y avoir de nouvelles élections législatives avant 10 mois.
But by doing this they are hiding the reality of our constitution from you. Whatever happens, there cannot be new general elections before 10 months. And given these conditions, the Assembly has the duty to do what it was elected for, to work for France and the French people.
Et dans ces conditions, l'Assemblée a le devoir de faire ce pourquoi vous l'avez élue, travailler ensemble au service de la France et des Français. Le mandat que vous m'avez démocratiquement confié est un mandat de 5 ans et je l'assumerai pleinement jusqu'à
The mandate you have democratically entrusted to me is a 5-year term, and I will exercise it to the full.
Ma responsabilité est bien de veiller à la continuité de l'État, au bon fonctionnement à l'indépendance de notre pays et à votre protection
My responsibility is to ensure the continuity of the state, the smooth running of our institutions, the independence of our country and the protection of all of you.